Yes, mambo vipi bwana? Bwana, hii ni Fresh Music na leo nimekuja kuonesha namna gani tunapiga beat ya hip hop, hip hop ambayo itakuwa imeshiba, hip hop ya kileo ambayo itakuwa yenye hisia ndani yake na ikakutouch. Bwana, beat ni hii hapa. Hebu sikilize na nitakuonesha namna gani sisi tulipiga from scratch mpaka beat kuisha na vitu kama hivyo, na nitakuwashia vocal utazame namna gani msanii aliimba humu ndani ya hii beat. Yes, naanza hivi. Yes, hivyo ndo beat ilivyokuwa ina sound. Kama unajua hii ni Fresh Music, cha kwanza kabisa bidi ukumbuke kusubscribe, kushare na kucomment. Usisahau kuambia wana na vitu kama hivyo. Bwana, namba zetu za simu ni 0674579653. Pia nikukumbushe kitu kimoja muhimu sana sana sana. Bwana, channel hii ndio sehemu pekee ambayo utakuwa unapewa zile tips ambazo sehemu nyingine watakuwa wanakunyima. Unajua kuna zile vitu ambavyo vya ndani sana katika production. Sasa tuanze tu kwa haraka. Hii beat cha kwanza kabisa ilikuwa ni tempo, yani tempo tuliopiga ilikuwa ni 85, hii hapa kama unavyoona hapo katika tempo. Lakini cha kwanza tulianza ni kumsikiliza msanii. Msanii bwana alikuwa anasikika hivi, michano yake tumwashe hapa. Umsikize yeye alivyokuwa anaimba na yeye alivyokuwa anachana hivi.
Watu siwoni utu, naiona pesa simoni Mungu. Sioni upendo, naona majungu, nikitazama haki ya mnyonge chini ya vungu. Kiziwi akizisikiza hotuba za bubu, wapi upendo wa yatima kwa wana ndugu? Chula ndani maji ya moto ama vuguvugu, polisi nao wakiwatesa raia kwa lungu. Usishangae pesa kanisa, padri akifanya mtaji, ukushewa msikiti naye na kesi ya ubakaji. Nani mhubiri wa kweli ili tumvike taji, naye mwita mke huku kwetu demu wa washikaji. Wanaume wanaoana, dunia imejaa walana, utajibu nini kiama?
Bwana ndo zewe alivyokuwa na sound. Sasa cha kwanza kabisa ilibidi tutafute nini key yake ambayo tulitafutia humu.
Watu siwoni utu, naiona pesa simoni Mungu. Sioni upendo, naona majungu, nikitazama haki ya mnyonge chini ya vungu. Kiziwi akizisikiza hotuba za bubu.
Hapa tulitumia expander hii hapa, tulipiga hizi bright, inaitwa bright pads artificial enhancer, zenyewe zililazwa namna hii hapa,
Watu siwoni utu, na
lakini ikawa bado haijashiba, tukaongeza tena
watu siwoni utu, naiona pesa simoni Mungu.
hii hapa piano stage 6 hii hapa, tukapiga tena ikawa imelaza hivyo.
Watu siwoni utu, naiona pesa simoni Mungu. Sioni upendo, naona majungu, nikitazama haki ya mnyonge chini ya vungu.
Lakini tukapiga hiki hapa tupate sasa ile melody ambayo tutakuwa tunatembea nayo.
Watu siwoni utu, naiona pesa simoni Mungu. Sioni upendo, naona majungu.
Hii yenyewe tulipiga kwenye Nexus na si kingine ni Supernova Beats hapa katika hii nini content za Supernova Beats ambayo preset yake ilikuwa ni hii hapa SNB Harps and Violin ambayo ilikuwa na sound hivyo.
Watu siwoni utu, naiona pesa simoni Mungu. Sioni upendo, naona majungu, nikitazama haki ya mnyonge chini ya vungu. Kiziwi akizisikiza hotuba za bubu.
Yaani mpaka hapo tulikuwa tayari tumepata sasa the beat inavyo sound. Sasa tukabidi sasa tuanze kupiga percussion kwa ajili ya beat yetu sasa. Hapa ndio ilipokuwa kizaazaa kilipoanzia ni hapa.
Watu siwoni utu, naiona pesa simoni Mungu.
Tulianza na kupanga hats hizi hapa.
Watu siwoni utu, naiona pesa simoni Mungu. Sioni upendo, naona majungu, nikitazama haki ya mnyonge chini ya vungu. Kiziwi akizisikiza.
Umesikia zile kiki zile nilivyopiga T T T T T T.
Watu siwoni utu, naiona pesa simoni Mungu. Sioni upendo, naona
Yes, Yes, bado nikapiga sasa nini snare sasa.
Watu siwoni utu, naiona pesa simoni Mungu.
Nikaongeza snare nyingine.
Watu siwoni utu, naiona pesa simoni Mungu. Sioni upendo, naona majungu, nikitazama haki ya mnyonge chini ya vungu. Kiziwi akizisikiza hotuba za bubu, wapi upendo wa yatima kwa wana ndugu? Chula ndani maji ya moto ama vuguvugu, iza hotuba za bubu, wapi upendo wa yatima kwa wana ndugu?
Haijaishia hapo, tuliongeza kupiga vitu sasa.
Iza hotuba za bubu, wapi upendo wa yatima kwa wana
Sikiliza hii hapa inavyo sound. Yes, ndio tulichanganya tukapata hiko kitu. Lakini muda huo kuna baadhi ya vitu nilikuwa sijaviwasha ili kusikia the way nilivyovipiga. Ngoja nikuzime tusio kuchanganya.
iza hotuba za bubu, wapi upendo wa yatima?
Nikaongeza hii hapa.
Iza hotuba za bubu, wapi upendo wa yatima kwa wana ndugu? Chula ndani maji ya moto ama vuguvugu, polisi nao wakiwatesa raia kwa lungu. Usishangae pesa kanisa, padri yake fanya mtaji, ukushewa msikiti naye na kesi ya ubakaji. Nani mhubiri wa kweli ili tumvike taji, naye mwita mke huku kwetu demu wa washikaji. Wanaume wanaoana
Nilipiga sakula hii hapa, hebu isikilize.
za hotuba za bubu, wapi upendo
Lakini nilipiga na hii hapa. Hii ipo katika Nexus, ukiwa na hii hapa Lady Boy Beats XP utapata hizi hapa LV Singing Choir. Hizi hapa. Nini nilipiga hapa. Kwa hiyo nilichanganya hiyo pamoja na sakula hiyo unaisikia the way inalia kama string hivi au violin ambayo ina attach. Bass nilitumia ni hii hapa 3X OSC hii hapa. Yeah. Nikafanya hivyo
padri yake fanya mtaji, ukushewa msikiti naye na kesi ya ubakaji. Nani mhubiri wa kweli ili tumvike taji, naye mwita mke huku kwetu demu wa washikaji. Wanaume wanaoana, dunia imejaa walana, utajibu nini kiama? Unamcheka mwenzako mbaya, kwani amejumba mwenyewe? Kumbuka lekumba wewe ndo kaumba kuku na mwewe.
Wote ni sawa tu, ukijua dunia njia, wote tunaishi na kufa. Wote ni sawa tu, hakuna mjuzi chini ya jua, wote tunakula na kunywa. Wote ni sawa tu, ni vyema kuishi kwa upendo na mema duniani.
Bali ya Jamali yule fundi baskeli aliyegombana na Sadiki Bakema kisa tugali. Dunia imebadilika, mtoto anawaza baba afe ili auze nyumba, na baba anawaza mtoto afe apangishe chumba. Kuku na mwewe.
bila maelezo mengi, hivi ndio zile ilikuwa ina sound.
Sawa tu, ukijua.
Umeona vitu muhimu ambavyo nimekuonesha, na kama nilivyokuambia mimi nakuonesha vile vitu ambavyo ni important bwana, lakini sikuiacha salama. Mwisho tulifanya kitu hiki hapa. Nikuonesha vitu vilivyopigwa sasa hapa huku mwisho, maana hizi trumpet na hizi. Unaijua M1? Unaijua M1 bwana? Hii moja ya plug mzuri sana. Yes, lakini nikachapa na hii hapa. Kwa hapa nilichanganya brass pamoja na sax ambazo wenyewe nilipata hiyo vitu hii hapa. Zote nilitumia ni kwenye M1. Ndio nikapata hii raza hapa.
Hivyo ndo namna gani beat ya hip hop ilipigwa. Umesikia vocals zilivyowekwa, japo mix haijamalizwa ya vocal na vitu kama hivyo, lakini next time nitakuja kuonyesha namna gani ili mix ili beat sasa. Mixing ya ili beat full. Lakini ukitaka kupiga hip hop, hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vya kuzingatia sana, na kama ulivyovisikia na naamini umeelewa namna gani nilivipanga. Beat inavyoanza ndio inaanza hivi na vitu kama hivyo. Bwana, mimi nikwambie tu chao, sina cha kuongeza zaidi ya hivi hapo. Next time tutakuja kuelekezana vitu vingine zaidi kuhusiana na beat hizi za hip hop. Lakini naamini leo utakuwa umepata mwangaza. Hii ni kama basic, yes bwana, na vitu kama hivyo hapo. Bwana, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment, maana namba zetu za simu ni 0674 0674 57 96 53 au 0699 140 17. Bwana, hii ni Fresh Music. Cha kufanya subscribe, share na comment. Kama wewe una shida tufanye, unahitaji plugs, unahitaji program yoyote au vifaa vya music, vya music production, unaweza kutuwasiliana na sisi tukakusaidia katika namna iliyonyooka. Kama una kazi zako za mixing, iwe ya vocal au beat, iwe aina yoyote ile ya nyimbo, ziwe za kidini au za kidunia, tunapita nazo na zitapata quality na viwango vya juu sana. Bwana, asante sana. But shout out kwa producers ambao niko nao, waga tunashirikiana kuandaa tutorial, si mwingine producer Bright, producer Gachu, Mivo. Yes, beat tofauti tofauti ambao sometimes tunazitolea tutorial hapa ni miongoni ya beat ambazo wao waliziandaa na vitu kama hivyo, au sio? Bana, mimi niwaambie tu chao na tukutane next time.